Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, unamsikia mtumishi wa Mungu Elisha Musa. Leo hii Mungu anahitaji tuweze kuongea, anahitaji tuweze kujifunza, anahitaji tuweze kuelewa mambo mbalimbali yahusuyo habari ya kurudi kwake. Basi leo hii ninakwenda kuongea na wewe kwa habari ya kunyakuliwa kwa kanisa, nami nitakwenda kuongea dalili mbalimbali ambazo tuko nazo katika jamii yetu leo, na hizi dalili zinaonyesha kabisa ya kwamba yule Yesu aliyetufia msalabani, yule Yesu aliyeleta wokovu anakuja tena kulichukua kanisa kama vile ambavyo aliahidi na alivyosema. Kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 26 na kuendelea, Biblia inasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, watu walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakayeiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa, Watanzania hawa na wasio Watanzania hawa ambao wanakwenda kusikiliza ujumbe huu ambao Bwana umeuandaa mahususi kwa ajili ya maisha yao. Baba uliye mwema, ninaomba ukaguse, ukaokoe na ukaponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ndugu msikilizaji ambaye unausikiliza ujumbe huu kwa majira haya na wakati huu, huu ni wakati wa mwisho ambao ulimwengu unaonyesha kabisa ya kwamba tumefika ukingoni, wakati ambao yule Yesu mwenye kanisa yuko malangoni, naye anakaribia kurudi tena kuja kulichukua kanisa. Ndugu msikilizaji, nataka uweze kujifunza na uweze kuelewa dalili kadhaa ambazo Mungu yeye mwenyewe kwa kinywa chake alizizungumza, ya kwamba tukiziona hizo tujue kabisa ya kwamba yuko tayari kuja tena kwa awamu nyingine, si kukomboa bali kulichukua kanisa. Dalili ya kwanza Mungu aliyokuwa ameionyesha, Mungu aliyokuwa ametutahadharisha kama watu tuweze kuijua na tuweze kuielewa, ni dalili ya kwamba hali ya maisha tuliyo nayo katika ulimwengu itafanana kabisa na hali ya maisha iliyokuwa nyakati za Nuhu na kipindi cha miji Ya Sodoma na Gomora. Ndani ya maisha ya kipindi cha Nuhu, Biblia inatuonyesha ya kwamba watu walikuwa wakila na kunywa, lakini pia watu walikuwa wakioa na kuolewa, na inatuonyesha maisha kwa ujumla yalivyokuwa. Lakini ukiona tu kwa habari ya kula na kunywa, ukiona tu kwa habari ya kuoa na kuolewa, ni mambo ambayo yako katika jamii na ni mambo ambayo sio mabaya kwa kawaida, sio mabaya katika mazingira na katika hali ya kuweza kuyatazama, na kabisa ni serious kabisa ya kwamba si mabaya, si ya ovyo, si dhambi. Lakini kitu gani ambacho Mungu akawa anajaribu kuweza kutuonyesha hapa? Alikuwa anajaribu kuweza kutuonyesha ya kwamba mitazamo ya watu, msukumo wa watu, lakini pia concentration ya watu, mkazo wa watu utakuwa umeegemea sana katika maeneo ya mambo ya mwilini zaidi. Kwa hiyo Mungu anajaribu kuonyesha ya kwamba watu wataegemea katika mambo ya mwili zaidi, ya kwamba watu hawatajali tena kwa habari ya ibada, hawatajali tena kwa habari ya Mungu, hawatajali tena kwa habari ya maisha matakatifu, hawatajali tena kwa habari ya kwenda mbinguni, hawatajali tena kwa habari ya kudumisha ule utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo watu wataegemea sana katika kutafuta vitu ambavyo vitakuwa vinapita na vitu ambavyo vitakuwa vinaishia hapa duniani tu. Na ndio ambavyo tunaona sasa, ndivyo ambavyo tunaona ya kwamba hali tulio nayo na mwenendo tulio nao kama ulimwengu, watu wengi sana wameishia kuwekeza katika vitu ambavyo viko na vitu ambavyo vinapita na vitu ambavyo tutaviacha na vitu ambavyo hata tukifa tukiingia katika kaburi hatutaweza kwenda navyo. Kwa hiyo Yesu akawa anajaribu kuonyesha ya kwamba maisha yetu yatakuwa kama kipindi cha Nuhu, yatakuwa kama kipindi cha Nuhu, wakati ambapo watu walijiwekeza sana katika mambo ya nje, wakasahau kuwekeza kwa habari ya mambo ya mbinguni tena. Kwa hiyo watu waliwekeza sana kwa habari ya fedha, wakawekeza sana kwa habari ya utafutaji mali, wakawekeza sana kwa habari ya kuoa na kuolewa. Ndivyo vitu ambavyo walivipa kipaumbele sana, na haya mambo tunayaona katika nyakati zetu, tunayaona katika majira yetu, tunayaona yakiwa yanatokea katika jamii zetu. Tunaona ambavyo watu katika nyakati hizo wamekuwa bize sana kuwekeza juu ya mali, kuwekeza juu ya fedha, kuwekeza juu ya kuoa na kuolewa. Tunaona ni vitu ambavyo vimeshika kasi sana katika dunia hii na katika majira haya. Tumekuwa na mifumo mingi sana ambayo inaendana kabisa na kipindi cha Nuhu, wakati huo ambao Nuhu amepewa agizo ya kwamba aweze kutengeneza ile safina, ambapo watu ambao waliutunza utakatifu na walimtazama Bwana kama ndiye msaada wao na aliye kiongozi wa maisha yao. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina na utakweza kuingia katika hiyo safina wewe pamoja na watoto wako, ambao jumla yake waliingia watu 8 ndani ya ile safina pamoja na wanyama mbalimbali kwa kadri ya Mungu alivyoweza kuwachagua kuweza kuingia katika hiyo safina. Tunaona Nuhu anapewa agizo la kutengeneza safina ni baada ya watu kujisahau, kuona ya kwamba walijileta wenyewe katika ulimwengu huu, kuona ya kwamba hakuna sababu ya kuweza kumtafuta Mungu zaidi ya kutafuta maisha. Na ndicho ambacho tunakiona leo ya kwamba watu wamemsahau Mungu wao, Mungu ambaye amewafanya wao waweze kuwepo katika ulimwengu. Maana watu wamesahau hata kutafakari na kufikiri ya kwamba hawakujileta wenyewe katika uso huu wa nchi, wala hawakuchagua kuwa katika kabila walilonalo, wala hawakuchagua rangi wala jinsia walizonazo, lakini watu wamejisahau na kusahau, na wengine wamediliki kusema ya kwamba Mungu hayupo. Ni kwa sababu tu wana fedha, wana mali ambazo zinawapatia chakula, wanakula usiku na mchana, hawana maisha ya taabu, hawana maisha ya kutafuta, hawana maisha ya kutoa jasho sana. Sasa Mungu analionya kanisa na anaonya kizazi hiki ya kwamba turejee tena katika maisha ya utakatifu, turejee tena katika msalaba, turejee tena kwa yule Mwokozi aliyetukomboa, kwa sababu maisha yanatuonyesha kabisa ya kwamba yule ajaye anakuja tena, yule ajaye anakuja tena. Achana na maisha ya ubisi ambayo umekuwa nayo, hata umesahau ibada, umesahau ratiba za ibada, umekuwa bize mno kutafuta fedha, kutafuta kujikimu, kutafuta riziki yako ya ulimwengu huu, ambayo hata wale waliotangulia waliishi katika ulimwengu huu nao wakawa na fedha nyingi, lakini wakafa. Naye Sulemani anatuonyesha kwamba Naye akawekeza muda wake, akawekeza maisha yake katika kutafuta maisha, katika kutafuta uchumi mzuri, katika kutafuta vitu ambavyo vitaupendezesha na kufurahisha moyo wake. Lakini Suleimani anatuonyesha kitu kimoja, ya kwamba vitu vyote ni ubatili na hakuna kitu ambacho ni bora zaidi ya kula na kunywa. Lakini vitu vyote Suleimani akaviona kuwa ni ubatili, na ndicho ambacho kinaonekana kuendelea katika jamii zetu leo. Watu wameachana na Injili, watu wameachana na mambo ya Bwana, watu hawahitaji tena kuambiwa kwa habari ya kuelekea katika ufalme wa Mungu. Watu wameacha kuwekeza juu ya ufalme wa Mungu. Watu wameishia kuwekeza katika maisha ya nje, wameishia kuwekeza katika vitu vya kawaida, vitu ambavyo vitapita. Lakini nikuambie jambo moja ambalo unatakiwa kuweza kulizingatia sana, pamoja na kuwekeza ambako unawekeza, pamoja na kuoa na kuolewa ambako kunaendelea leo, lakini fanya yote ukiwa pamoja na Bwana. Fanya yote ukiwa umetunza utakatifu. Fanya yote ukiwa unajua kabisa ya kwamba hii dunia unapita na wewe si mtu wa kudumu katika dunia hii, maana kila kitu kinatufundisha. Wako wapi watu ambao walikuwa wanamiliki fedha nyingi sana? Wako wapi watu ambao walikuwa wameoa watu wengi sana, kama vile Suleimani aliyekuwa na wake wengi, aliyekuwa na masuria wengi, naye hayuko tena katika ulimwengu, naye kaburi limeweza kummeza. Lakini nini cha kuelewa? Fanya yote ukiwa pamoja na Bwana, usimwache Bwana katika kila kitu ambacho unakifanya. Pamoja na kwamba watu watakuwa busy, pamoja na kwamba utafutaji unatakiwa tuendelee kutafuta, lakini hakikisha katika utafutaji wako unautunza utakatifu na kuwa pamoja na Bwana. Na Biblia inatuonyesha vizuri kabisa ya kwamba maisha haya ni kama maisha ya kipindi cha Nuhu. Tunayaona haya maisha. Hebu tusiwe kama watu ambao hatuna ufahamu, watu tusioelewa, watu tusiojua nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu. Watu imetokea na imefikia kiwango ambacho wanatoa makafara kwa ajili ya kupata fedha, wanawafanya ndugu zao kuwa misukule kwa ajili ya kupata fedha, wanasababisha mauaji ya kila namna kwa ajili ya kupata fedha. Lengo tu ni kwa ajili ya kula na kunywa, maana hakuna cha thamani zaidi ya kula na kunywa. Watu wanahangaikia sana kutafuta umaarufu na kuyatunza majina yao yabaki katika ulimwengu huu, lakini wamesahau ya kwamba hata wakiacha historia kubwa katika ulimwengu huu, wasipoweza kutunza maisha yao ya utakatifu, wataishia mahala pa uharibifu, mahala pa mateso, mahala pa majonzi. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu msikilizaji ambaye unanisikiliza sasa, yaangalie sana maisha yako, angalia sana vile unakwenda, angalie vile unavyoishi sasa. Je, haujaiacha njia ya utakatifu? Je, hujaacha kutembea katika ile njia ambayo Bwana anataka uweze kutembea? Yaangalie vizuri kabisa maisha yako, unaendaje, unaishije, unaishije, mambo yako umeyapangiliaje, mifumo yako umeipangiliaje? Je, ofisi yako imechukua muda mwingi kuliko Bwana? Je, biashara yako imechukua muda mwingi kuliko Bwana? Je, taaluma yako imechukua muda mwingi kuliko Bwana? Je, kuwa kiongozi mahala fulani kumechukua muda mwingi kuliko Bwana? Je, umaarufu wako umekufanya usiwe na mnyenyekevu tena mbele za Bwana? Maana ninaona watu wengi sana baada ya kupandishwa kufika katika kilele fulani katika maisha yao, wameacha kabisa maisha ya unyenyekevu, kunyenyekea mbele za Bwana. Wamespendi muda wao mwingi juu ya kuweza kutunza brandi zao, kutunza title zao ambazo watu wanawatazama na kuwaona kuwa bora. Lakini ni vema sana kujichunguza moyo wako binafsi, kama umekaa sawa na maisha yako yanakwenda sawa. Je, vile ulivyopokea wokovu na vile unavyokwenda sasa, je, ni sawa sawa au kuna mahala umepungua, au kuna mahala umeacha, au kuna mahala umechukulia kawaida na umechukulia wokovu ni kama kawaida, ni kama yule Yesu aliyesema atakuja hatakuja baada ya kulizika na maisha ya ulimwengu huu. Lakini nataka uweze kujua ya kwamba hata kama utalizika na maisha ya ulimwengu huu, lakini ujue ya kwamba haya maisha yana mwisho, haya maisha yana ukomo wake, lakini yako maisha ambayo hayana ukomo wake. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kutunza maisha ya utakatifu na kuweza kutembea. Endelea kuomba kama ulivyokuwa unaomba awali, endelea kutoa sadaka kama ulivyokuwa unatoa sadaka awali, endelea kutoa mafungu ya kumi kama ulivyokuwa unatoa mafungu ya kumi awali, endelea kuhudhuria kwenye ibada kama ulivyokuwa unahudhuria ibada awali. Ninashangaa kuona ya kwamba moyo wako umevamiwa na kutekwa na mali, moyo wako umevamiwa na kutekwa na kuona kuolewa. Ndio maana watu leo wanahangaika kuhudhuria semina mbalimbali kwa habari ya kuona kuolewa. Wengine mmefundishwa hata ya kwamba mmekuwa ni watu mliolaaniwa kwa sababu hamuolewi wala kuolewa, hamuoi wala kuolewa. Lakini nataka nikufundishe ya kwamba ni kweli kuona kuolewa ni mpango wa Bwana, lakini hakikisha kila kitu unafanya fanya katikati ya mpango wa Bwana, na hakikisha unayatunza maisha yako matakatifu.
Ndugu msikilizaji ambao unanisikiliza sasa, ukiendelea kujifunza na ukiendelea kusoma pale, Yesu anatuonyesha maisha yatakuwa kama kipindi cha Nuhu, kipindi pia cha Sodoma na Gomora. Anatuambia kwamba kipindi cha Sodoma na Gomora, haya maisha yalivyokuwa katika imiji, maisha yalivyokuwa katika imiji, tunaona ya kwamba watu hao walikuwa wamelemewa na ulawiti, wamelemewa na ulafi, wamelemewa na ushoga, wamelemewa na usagaji, waliingia hata katika dhambi za kuweza kuhusiana na wanyama kindoa. Ni vitu ambavyo ni vya ajabu sana, na Yesu anatuambia ya kwamba kuja kwake mwana wa Adamu, yani kuja kwake yeye mwenyewe, kutakuwa ni kama dalili, itakuwa ni kama maisha yalivyokuwa kipindi cha Sodoma na Gomora. Sasa tunaona nini ambacho kinatokea kipindi hiki ambacho kinaendelea katika majira haya? Tunaona watu, tunauona ulimwengu, tunaona namna ulimwengu unavyozidi kuwa na kasi kubwa sana kuweza kupromoti ushoga. Tunaona ushoga umekuwa promoted sana na mataifa makubwa, lakini pia kumekuwa na makampuni mengi yanayoshawishi ushoga, usagaji. Hata watu wengine tunaona yanaendelea katika nchi za ughaibuni, watu wakishiriki jinsi matendo ya ndoa pamoja na wanyama, wengine wakiolewa na wanyama, wengine wakioa wanyama. Ni vitu vinaendelea sasa, lakini fahamu za watu ni kama vile zimepigwa ganzi, hazina uelewa tena juu ya mambo yanayoendelea. Tumechukulia ni kama kawaida, lakini nakukumbusha ya kwamba haya si mambo ya kawaida. Hizi ni ishara na hizi ni dalili ya kwamba yule ajaye kulichukua kanisa anakuja haraka mno, anakuja mapema sana. Tuangalie namna ulimwengu unavyokwenda leo hii. Ushoga umechukua nafasi kubwa sana, hata katika nchi za Afrika tunaona ushoga umekuwa unaingia kwa kasi kubwa sana. Tunaona mashirika mbalimbali yanayosema yanapigania haki za binadamu yakiwa yanatetea ushoga, ya kwamba wana haki ya kuweza kushiriki, wana haki ya kuweza kuishi kama mme na mke, watu wa jinsia moja. Ni kitu ambacho mbingu imekataa, ni kitu ambacho mbingu imekataa, na ni lazima tupige vita kitu hii, hata kama tutaweza kufanikiwa kwa 100%, lakini lazima pia tujue ya kwamba ni ishara na ni dalili ya kuja kwake mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu anakuja mapema sana. Mwana wa Adamu yuko njiani kuja. Mwana wa Adamu anarejea kuja kulichukua kanisa. Mwana wa Adamu anakuja tena. Yatengeneze maisha yako ndugu unayenisikiliza. Inawezekana hujaokoka na mwingine ulishaokoka ukarudi nyuma. Inawezekana umeokoka lakini maisha yako yanayumba, unatamani kumwacha Bwana, lakini nakuonya katika jina la Yesu, usimwache Bwana. Ishi naye, tembea naye, kaa naye, tunza utakatifu, endelea kufanya ibada, endelea kumwabudu, endelea kutulia, kwa sababu maisha haya ndiyo yanakwenda mwisho kabisa. Na tunaona maisha yanatufundisha vile vitu vinakwenda, vile ratiba zinakwenda, vile maisha yanakwenda, yanatufundisha kabisa ya kwamba Kristo Yesu anakuja, ya kwamba Kristo Yesu anarejea tena, ya kwamba Kristo Yesu yuko malangoni kuja kulichukua kanisa tena. Yaangalia maisha yako ndugu msikilizaji, angalia vile unavyokwenda, angalia vile unavyoishi, angalia vile ambavyo unatenda, angalia vile ambavyo unafanya. Je, unafanya sawa? Je, unamuishia Bwana? Je, hujalemewa na dhambi? Je, hujalemewa na mambo yasiyofaa? Je, hujalemewa na ujawa vuguvugu tena? Maana anaongea katika kanisa la Laodikia, anasema ya kwamba anayajua matendo yako, anayajua matendo yako, ya kwamba huu moto wala huu baridi, lakini anakupa shauri ya kwamba uweze kuchagua kuwa moto au baridi. Lakini nami nakupa shauri katika jina la Yesu, chagua kuwa moto, kwa sababu ukishakuwa baridi au ukawa vuguvugu, Bwana atakutapika na hautakuwa sehemu ya unyakuo ambao unakwenda kutokea hivi si muda mrefu sana. Na tunaona, na kwa nini nakuwa na ujasiri wa kusema unyakuo unakwenda kutokea si muda mrefu? Ni kwa sababu haya ambayo Bwana aliyasema tayari yanatokea na tayari tunayo katika jamii zetu. Watu wameacha tena Mungu, watu wameacha tena haya, watu hawana msimamo tena, watu wameacha kuisimamia imani, wametikiswa na wameyumbishwa na mambo yanayoendelea katika ulimwengu huu. Lakini nakutia moyo mtumwa wa Bwana, endelea kusimama na Mungu wako, endelea kusimama na imani yako, usije ukaikana hata mara moja, maana yule aliyekukomboa anakuja, yule aliyekuita anakuja, yule aliyekufanya ukamjua anakuja tena. Haleluya, haleluya. Ndugu msikilizaji, ndugu ambao unanisikiliza kwa majira haya, najisikia uchungu sana kuona watu ambao walianza na Bwana ghafla wameacha maisha yao, ghafla wameacha kutembea na Bwana, ghafla wameacha kwenda na Bwana, ghafla wameacha njia za utakatifu tena. Ninaona hatari kubwa sana inakuja, maana wako watu ambao shetani anataka muweze kuaibika, watu ambao mlianza vizuri na Bwana lakini ghafla mmemwacha Bwana, lakini ghafla mmeacha Bwana, lakini ghafla mmeacha wokovu. Shetani anataka uweze kuaibika, maana wakati ambao unyakuo utakuja, hautaangalia mwanzo wako ulikuwaje, bali utaangalia mwisho wako umemalizaje, bali utaangalia wakati huo Kristo Yesu amepiga tarumbeta, wakati ambao parapanda.
Imelia, utakuwa uko katika mazingira gani? Biblia inatuambia tuweze kujifunza kwa mkewe Lutu. Mkewe Lutu tunaona ya kwamba alianza kuondoka katika ile taifa la Sodoma na Gomora. Wakati anatoka katika lile taifa, akaanza kukumbuka maisha ya nyuma, akaanza kukumbuka maisha ya kale, akaanza kukumbuka marafiki zake, akaanza kukumbuka maisha ya Sodoma na Gomora. Mkewe Lutu alipewa maelekezo na mmeo wake ya kwamba msitazame nyuma tena, bali muangalie mbele mnakokwenda. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma. Ninaona watu wengi sana ambao mmetazama nyuma hata sasa, mmeangalia nyuma hata sasa, mmeangalia ulevi ambao mlikuwa mmeacha, mmeangalia ulawiti ambao mlikuwa mmeacha, mmeangalia ushoga mliokuwa mmeacha, mmeangalia usagaji mliokuwa mmeacha, unaangalia ukahaba uliokuwa umeacha, umeangalia pombe uliokuwa umeacha, umeangalia uchawi uliokuwa umeacha, na umerudi kuyajenga yale ambayo ulikuwa umeyabomoa. Maana Wagalatia Paulo anatuambia ya kwamba nasi tukirudi kuyajenga yale tuliyokuwa tumeyabomoa, basi nasi tumekuwa wakosaji tena. Ninaona watu ambao mlikuwa mmebomoa ulevi mmerejea tena, watu ambao mlikuwa mmebomoa uzinzi mmerejea tena, watu ambao mlikuwa mmebomoa uasherati mmerejea tena, mmeujenga tena uasherati, nanyi mmekuwa wakosaji tena. Maana hamtakuwa na nafasi ya kuingia katika ule ufalme wa Bwana na kuingia katika ile karamu ya mwanakondoo baada ya unyakuo kuweza kuja na kusita na rejea mbele za Bwana. Yatengeneze mapito yako, nyosha njia zako, achana na ile mambo ulikuwa umeacha, achana tena na ile dhambi ilikuwa imekukamata, ile dhambi kuzingayo kwa upesi. Tubia mapema, mrejee Bwana wako, rudi mbele za Bwana wako, yatazame maisha yako, ni ya thamani sana yale maisha yajayo. Maana Paulo anasema ya kwamba nami ninahesabu mambo haya na maisha haya kuwa kama mavi, nikiutazama na kuangalia yale maisha yajayo, nikiangalia utukufu ule ujao, huko utukufu unakuja, ni zaidi ya utukufu tu uonao sasa. Maana maisha haya yana kitambo, lakini yako maisha ya milele, na ule utukufu ni bora sana ukiishi maisha matakatifu sasa. Ndugu msikilizaji, ama unasikiliza sasa ujumbe huu, ama unasikiliza sasa ujumbe huu, angalia unaishije katika maisha haya. Ninakuonya katika jina la Yesu. Ulimwengu umeisha sana, maana dalili zote zinatuonyesha ya kwamba Kristo Yesu anakuja. Dalili zote zinatuonyesha ya kwamba Bwana wa mabwana anakuja. Dalili zote zinatuonyesha ya kwamba Kristo mwema anakuja. Dalili zote zinatuonyesha ya kwamba parapanda iko njiani kulia. Dalili zote zinatuonyesha ya kwamba yule aliyelikomboa kanisa anakuja. Dalili zote zinatuonyesha ya kwamba yule aliyetuambia anakuja anakuja. Ninaomba yaangalie maisha yako sana, angalia tabia zako tena, angalia mwenendo wako tena. Je, uko sawa na Bwana wako au umemwacha na kumsahau Bwana wako? Maana ile siku itakuja kama mwivi, na Biblia inatuambia, inatuonyesha ya kwamba anasema wasemapo kuna amani duniani, ndipo uharibifu utakapotokea ghafla. Ndicho ambacho kinaendelea leo hii. Leo fikra za watu wengi zimepigwa ganzi, shetani amepiga ganzi fikra za watu wengi. Biblia inasema ya kwamba watu hawa wana masikio ya kusikia lakini hawasikii, wana macho ya kuona lakini hawaoni, wana ufahamu wa kuweza kufikiri lakini hawezi kufikiri tena, kwa sababu yule mwovu amepiga ganzi fikra za watu. Inawezekana hata wewe umepigwa ganzi kwenye fikra yako, unayaona haya yanatokea katika jamii lakini haujachukulia mkazo wala hujachukulia maanani. Lakini watu wasemapo ya kwamba kuna amani, ndipo uharibifu wajapo ghafla. Wakati watu wanasema ni wakati wa kuenjoy, ni wakati wa kula bata, ni wakati wa kuishia maisha ya dunia hii, ni wakati wa kuweza kufurahia mali tulizopata, ni wakati wa kuweza kufurahia maisha tuliyopewa. Ndio wakati ambao Yesu anakuja, parapanda inalia, wakati ambao watu wamesahau kwa habari ya ibada, wakati ambao watu wamejisahau kabisa. Ndio wakati Bwana anakaribia kuja tena, ndio wakati Bwana anakuja kulichukua kanisa. Na Biblia inaniambia kwamba nao wawili watakuwapo kondeni wakilima, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Lakini wawili watakuwepo wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wawili watakuwa darasani wakisoma, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wengine watakuwa kanisani wakiabudu, wengine watatwaliwa, wengine wataachwa. Wengine watakuwa wamelala kwenye chumba kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wengine watakuwa katika shughuli mbalimbali kwenye maofisi yao, mwingine atatwaliwa, mwingine ataachwa. Kwa nini itakuwa namna hii? Itakuwa ni kwa sababu watakuwapo watakatifu waliotunza mavazi yao, watu ambao wameyafua mavazi yao, watu ambao wanaendelea kujitakasa, wanatakaswa na damu ya mwanakondoo, watu ambao wanaendelea kuyafua mavazi yao usiku na mchana, wakimwambia Bwana tunatamani usituache, wakimwambia Bwana tunatamani uendelee kutuosha, tunatamani kuyatunza mavazi yetu, tunatamani kuutunza utakatifu. Hao watu watanyakuliwa. Lakini watu ambao wanasema haya mambo yalikuwa yanasemwa tangu zamani, lakini Kristo Yesu hajaja, hao watu watabaki. Haitajalisha walikuwa wako ndani ya kanisa au hawakuwa wako ndani ya kanisa, haitajalisha walikuwa wanaimba kwaya au walikuwa waimbi kwaya, haitajalisha walikuwa wanatoa sadaka au walikuwa hawatoi sadaka. Maana wako watu leo wanatoa sadaka Na wanatoa mafungu ya kumi, lakini ni waasherati wakubwa, lakini biashara zao ni biashara za aibu. Watu wanauza mili yao na wanaingia kwa nyumba za ibada. Watu wanashiriki matendo ya zinaa, wanashiriki matendo ya zinaa, wanaingia kwa nyumba za ibada. Leo watu ni walawiti na wanalawitiwa, lakini wanaingia kwa nyumba za ibada na wanatoa sadaka na wanahudhuria hata kwenye ratiba za maombi. Lakini Bwana ataangalia hayo, lakini yatakuwa na maana sana ukiwa mtakatifu. Hayana maana na hayatakusaidia kama unafanya hayo mambo kwa kutimiza sheria, lakini maisha yako hayajaambatana Bwana na hujatubu na hujamwishia Bwana kisawa sawa. Yaangalia maisha yako sasa kama yamemwishia Bwana, maana unyakuo utakavyokuja haitaangalia unaishi kwenye dhehebu gani, maana Mungu ataangalia wewe ni TAG au AGT. Mungu ataangalia kwamba wewe ni PHM au PHMT. Mungu ataangalia kwamba wewe ni FCC, ataangalia kwamba wewe ni Pentecostal Revival, ataangalia kwamba wewe ni Mkatoliki au ni Mlutherani, ataangalia wewe ni Muislamu au dini gani, ataangalia wewe ni Buddha au mtu gani. Lakini yeye anaangalia utakatifu, anaangalia utakatifu na umkubali Yesu Kristo. Kama dini yako inamkataa Yesu, hautakuwa na nafasi kwenye unyakuo ambao unakuja. Kama unasema ya kwamba Yesu si Mwokozi, hautakuwa na nafasi tena kwenye unyakuo ujao. Kama utakuja kukombolewa na huyu Yesu, hautakuwa na nafasi katika ule unyakuo. Na yalinde sana maisha yako, yaangalie sana maisha yako, uangalie sana mwenendo wako, angalia vile unavyokwenda, angalia vile unavyoishi, angalia vile unavyokaa, angalia vile unavyotenda, yatazame maisha yako. Hebu angalia sana vizuri maisha yako. Usijitie moyo katika mabaya unayotenda. Usijitie moyo kwenye dhambi iliyokamata maisha yako. Usijitie moyo kwenye dhambi iliyokamata moyo wako. Usijitie moyo, tubu haraka sana, maana yeye ajaye anakuja. Na wakati unyakuo utakapotokea, watu wengine watakuwa ni mahospitalini, wengine wataondoka, wengine watabaki, wengine watakuwa kwenye majumba yao, wengine wataondoka, wengine watabaki, wengine watakuwa kwenye maofisi yao, wengine wataondoka, wengine watabaki. Na hapo ndipo patakapokuwa na kilio na kusaga meno. Wale watu ambao mmesikia injili za namna hii na mmepotoshwa na mafundisho potofu, maana kuna wahubiri wapuuzi sana, wahubiri ambao hawajakaliwa na neema ya Bwana, ambao watu ambao wahubiri ambao wamepotosha jamii zetu, wakiwafundisha ya kwamba nao mjio wa Yesu Kristo haupo sasa, na kwa habari ya unyakuo ya kwamba hamna. Ninyi hao wahubiri wanatamani waende, muende nao ambako wataenda, maana wengine wamejitoa sadaka ya kwamba wao ni wajehanamu. Kwa hiyo wameibuka na mafundisho ya kuzimu ili kuwafundisha mafundisho potofu ya kwamba hakuna unyakuo wa Bwana, ya kwamba Kristo Yesu hatakuja sasa. Kwa hiyo wamewafanya muishi duniani kama paradiso, na ninyi mmeona ya kwamba duniani ndiyo mahala pa raha itoshayo tena ya milele. Sasa nakuambia na nakuonya katika jina la Yesu, hata kama ni mhubiri wa Injili au ni mwalimu wa neno la Mungu, ihubiri kweli ya Bwana, maana Bwana anakuja, maana Yesu anakuja, na wewe usije ukalia na kusaga meno, maana wale watu ambao hawajamjua Yesu watakuuliza, je, na wewe umebaki? Je, na wewe umesalia? Kwa nini hujaondoka? Madhabahu zitavunjwa, madhabahu zitapigwa mawe, madhabahu zitachomwa moto. Watumishi wa Mungu mtaaibika, mtachomwa moto, kwa sababu wale ambao wengine mliwahubiri ya kwamba Yesu anarudi, lakini ninyi wenyewe maisha yenu yalikuwa ya dhulma, mlikuwa mkihitaji na kula sadaka zao, lakini hamkuyatunza maisha yenu matakatifu. Wakati huo nanyi mtaanza kujuta. Ndio wakati ambao Biblia inasema watu watapiga wakisema, Bwana Bwana, tulifanya vitu mbalimbali kwa jina lako. Atawaambia siwajui, na huko nje ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno, maana wale walioitwa tayari unyakuo umekuja, wale wateule wamenyakuliwa, wamekwenda kwenye karamu ya mwanakondoo. Hiyo karamu inakuja mapema sana. Yaangalia maisha yako ndugu yangu, yaangalia maisha yako rafiki, yaangalia maisha yako mwinjilisti, yaangalie maisha yako nabii, yaangalie maisha yako mtume, yatunze maisha yako, yatengeneze maisha yako, yatengeneze maisha yako. Usifarijiwe na idadi ya watu wengi ulionao kwenye kanisa lako, hata ukasahau kuhubiri injili ya kweli, kwa sababu watu hao ni watu wanaokupatia fedha na sadaka nyingi, ni watu ambao wanaisapoti huduma yako. Hubiri injili kamili bila kujalisha watu watakimbia au watabaki. Kamata Yesu, mwishie Yesu sawa sawa, maisha yako yatembee na Yesu sawa sawa. Achana kuangalia vitu vipitavyo, maana vitu vyote vinapita, lakini yule ajaye anakuja kabisa. Yatengeneze maisha yako ndugu msikilizaji, yatengeneze maisha yako katika jina la Yesu. Ndugu msikilizaji, sasa neno la Bwana limekuja kwa ajili yako na neno la Bwana limekujilia. Yaangalie maisha yako. Wakati nasikiliza somo hili, inawezekana kabisa unasema mimi sina nafasi kuingia katika ile nafasi ya unyakuo. Unasema nahitaji kuweza kutubu. Ninaomba utaweza Kunifuatilia na kuweza kunitafuta kwa namba itakayopita kwenye skrini hapo, namba hiyo ya simu utaweza kunitafuta nami nitakuongoza sala ya toba, na utampokea Yesu, naye Yesu atakuwa msaada wako na atakuwa mwokozi wa maisha yako. Lakini kuna mtu mwingine ambaye wewe una matatizo na vifungo mbalimbali vimekufanya hata uiache imani. Naomba ya kwamba na utanitafuta kwa hiyo namba, nitakufanyia huduma ya maombezi na Yesu atakuponya. Na usiache imani, usiache imani, hata kama una hela, hata kama una kazi, usiache imani, usiache imani. Mwisho, unaweza ukasapoti huduma hii kwa vile ambavyo utaguswa na Bwana ndani yako, ukasapoti kwa sadaka yako kupitia namba ambazo zinapita katika skrini yako, katika jina la Yesu.